Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tujifunze jinsi ya kukata juba ya kofia. Kwa kwanza kabisa kitambaa itakuwa ni mita 1 na utakunja kama ambavyo unataka kukunja solo toboa, kama hivyo ambavyo mnaona mimi nimekunja. Lakini kipande kimoja kinatakiwa kiwe inchi 26 na kipande kikubwa kinatakiwa kiwe inchi 34. Baada hapo utapima shingo upana inchi 5 na urefu utapima inchi 2 kwa kipande cha nyuma. Kwa kipande cha mbele urefu utakuwa inchi 3. Baadaye utatoa shape ya shingo zako kama hivyo ambavyo unaniona mimi natoa. Baada hapo utatoa shape ya juba kama hivyo ambavyo unaona. Baada ya kumaliza kutoa shape ya juba, kinachofuata utakwenda kukata, na kwanza utakata shingo ya nyuma ili utenganishe kipande cha mbele na kipande cha nyuma. Kwa baada ya kukata shingo ya nyuma utatenganisha kama hivyo kwa kukata sehemu ya bega kama hivyo ambavyo unaona, na baada hapo utakitenganisha cha nyuma na cha mbele kama hivyo. Kwa utaviweka hivyo. Baada ya kuviweka utakata kama ambavyo unaniona mimi nakata. Utakata kipande cha nyuma na utarekebisha vizuri kwa kukata kipande cha mbele. Kwa baada ya kumaliza kukata kipande cha mbele, kinachofuata sasa tunakwenda kukata shingo ya mbele. Shingo ya mbele utatoa ile inchi 1 ambayo imebaki kama hivyo, na baada hapo tunakwenda kukata kofia. Kwa upande wa kofia utapima urefu inchi 20 na upana inchi 11.5. Kwa kofia inatosha kwa nusu inchi. Kwa hiyo baada hapo utapima shingo ya nyuma ambayo ni inchi 6. Tayari tumeshapima mzunguko wa juba kule, na utakuja juu kwa inchi 3. Tunakuja juu kwa inchi 3 kwa sababu kwenye shingo ya mbele tumeshuka kwa inchi 3. Kwa baada hapo utanyoosha mstari kama hivyo, na baada hapo utapima ile shingo ya nyuma inchi 6 na utapima shingo ya mbele inchi 6.5 kama ambavyo unaniona mimi nazipima. Kwa baada hapo utakata kofia yako kama hivyo ambavyo unaniona mimi nakata. Kwa hivyo ndivyo inavyokatwa juba na kofia yake.
Baada ya kuona jinsi ya kukata, sasa tuende tukaone jinsi ya kushona. Jinsi ya kushona, kwanza kabisa utashona kule pembeni ambako tumeacha uwazi na utashona kwa robo inchi. Kwa hiyo utashona kwa robo inchi kama ambavyo nashona mimi, na ukimaliza pembeni utashona kwenye ule urefu, pia kuna uwazi nako pia utashona kwa robo inchi. Angalia. Baada ya kushona utapata inchi 24. Kwa baada ya kupata inchi 24, kilichobaki mbele utakwenda utashona kwa nusu inchi, yani robo ziwe mbili itakuwa nusu inchi. Kwa baada ya kumaliza kushona, kinachofuata sasa utachukua kipande chako cha kofia na juba lako shingoni na utaunganisha kama hivyo ambavyo naunganisha mimi. Kwa utaunganisha hivyo mwanzo hadi mwisho.
Baada ya kuunganisha juba na kofia yake, kwa hiyo juba yako itaonekana hivi kwa upande wa shingo, na kwa upande wa juba yote itaonekana kama hivyo ambavyo unaiona. Na hivi ndivyo inavyokatwa juba na kofia yake. Kama una swali lolote, tafadhali niandikie chini ya comment. Usisahau kulike video zangu. Asante.